Ni official countdown ya Amplifier kwenye radio yako sasa hivi. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale, na right now ni time ya page number 1 baby. Tunasikika kutokea kwenye jiji la mama yake Omolo 88.5 Dar es Salaam, kukufikia popote ulipo. Ni aje, ni vipi Rock City Mwanza na A Town 88.1, hiyo ndo jezi mgongoni. Tukae kaa watu.
Naam.
Sawa sawa, ni time ya page number 1 right now. Page number 1 inamilikiwa na Vido Vidonga Vido Vidox na tunaishi naye right now kama ifuatavyo.
Ni aje?
E bana fresh kaka yake Omolo.
Tuko vizuri? Hebu bana kani challenge vizuri. Kani mole
Fresh, sema ni hamna noma ni
Yes.
mole.
unyama mwingi.
Tumekuvumilia.
Wanasema mara kwanza sio kupotea, sio eh?
Yes.
Yeah. Nimesikia mkiongelea mambo ya Zanzibar, nimeona Mwijaku na Baba Levo na pamoja na Shilole.
Shishi.
Yeah.
Wanakiamshamsha sana, wametuonyesha nyumba ambayo marehemu mama ambaye tumuite bibi sasa wa Mama Samia, ambapo aliuguzwa pale. Lakini pia leo wametuonyesha shule ya msingi ambayo alisoma Rais Samia.
Okay.
Umeona wanaendelea kupiga piga hatua kwa ajili ya lengo kuelekea hicho kilele cha hicho ambacho kitafanyika kule Zanzibar. Sasa tuachane na hilo, niwalete kwenye yale ambayo yako mjini na hekaheka zake.
Yeah.
Mji una hekaheka nyingi sana. Mambo ni mengi, ukilala ukiamka unakutana na hili.
Of course.
Yaani
Ukikosa bando nusu saa
Da.
unaweza ukashtuka ukaingia mtandaoni ukajiuliza niko Tanzania kweli, mbona kama kuna vita vita nyingi kila kona nini?
Vitu ni vingi.
Mitandao ni ya moto.
noma.
Huko watu wanapambana na kali, huko wengine wanapambana wenyewe kwa wenyewe. Mpaka jana saa 9 usiku nilikuwa naona mijadala mingi, na utakumbuka wakati naondoka kwenye hapa page 1 nilishare story ya Marioo na Abigail.
Naam.
Uh-huh.
Na story ilikuwa ni nikaplay ule wimbo ambao Abigail ambao alisikika akiwa anatakiwa kuimba. Baadaye ukaja ukatoka version nyingine.
Yeah.
Sasa Marioo alionyesha amechukizwa na ndo aliuibua mjadala zaidi baada ya kufunguka ukweli wake kwamba akachukizwa.
Yeah.
Sasa baada ya kuwa ameshare, Abigail naye alikuja naye akapost. Japo aliposti kwa akili sana. Aliposti kwenye posti yake moja picha 4 tofauti. Ambapo moja ni yeye, ya pili ni yeye, ya tatu ni yeye, ya nne akamweka ujumbe.
Mm-hmm.
Ule ujumbe ukahesabika amemjibu Marioo na kujibu watu wote ambao wanamjadili.
Mm-hmm.
Kwa sababu yeye kunaonekana kuna watu wanamtetea yeye, lakini pia kuna watu wako upande wa Marioo. Sasa kwenye kile ambacho alikiposti aliandika hivi, alishare mstari wa kwenye Biblia akasema, Bwana atakupigania na wewe itabidi kunyamaza. Ni mstari fulani unapatikana kwenye Kutoka hivi 14.
Mm. Okay.
So yeye kukaa kimya. Kuna shabiki alikuja akacomment pale akamwambia, si mambo ya kimya tuyataki, vita ni vita mura. Jibu.
Hatujazoea sisi tunapenda ugomvi. Tanzania.
Sasa hili swala na limewahusisha Kajala na Paula, na kwenye waliokuwa wanaandika ama wanashare kwenye mitandao wanadai ya kwamba Marioo alifuta verse ya Abi ni kwa sababu alipewa onyo na Kajala pamoja na Paula kwamba ukimwacha huyu au ukitoa wimbo basi utamkosa Paula.
Mm-hmm. Eh.
Yeah. Mambo ndo yako hivyo. Kwamba futa huu wimbo, kama sio hivyo penzi wewe na Paula liishi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kuna ndogo ndogo za chini chini ambazo zinaendelea. Kuna kipindi Abi alikuwa anaonekana karibu na Marioo, wakawa wanahusisha kwamba Abi na Marioo kuna kitu.
Mm-hmm.
Kwa Marioo alivyokuja kutoka na Paula, ikaonekana kama Paula kampiga bao nani? Abi.
Lakini pia kulikuwa kuna maneno kwamba niliona siku moja kwenye mitandao hii kutoka nadhani kwenye show yao ile ya Kajala na mtoto wake kwamba ni something like Mama Abi alisema mtoto wa Kajala sio mtoto mwenye tabia nzuri, kwa asiwe na ukaribu na Abi Chams, kitu kama hicho.
Na Yani kuna namna aliongea ikatafsiriwa ni kama kapiga, yani hahitaji ule ukaribu wa mtoto huyu na mtoto wake.
Okay.
Umeona eh?
Lakini mbali na yote, ngoma ilikuwa imerekodiwa na kuandikwa na Marioo.
Ndio, na ndo alitoa wimbo ulikuwa ni wa Marioo.
Kila kitu alikiandika yeye.
Na ndo
Baadaye akaona sio huyu ambaye namhitaji kwenye ngoma yangu.
Nimweke mtu mwingine. Kwa sababu ule wimbo Marioo alivyofanya sio ule tu, anasema amemwandikia nyimbo nyingi sana Abi. Kwa hata ule pale alivyomletea Abi akapita kina kanasema hii kama sijakaa vizuri Kiswahili sana na nini hivyo, kwa mujibu wa Marioo.
Mm.
Kwa hiyo ikamfanya Marioo Aone okay, kama hii hajakaa vizuri na kweli mimi naona kama hajakaa vizuri.
Okay.
Ngoja nimpatie mwingine. Kama Abi hakuuelewa wimbo, ndio sababu yeye akamweka Alikiba.
Okay.
Umeelewa?
I think kulikuwa kuna uwezekano wa kuicontrol situation. Biggest song ya Abby Chams ambayo mimi naamini ilienda sana ni ya kwake na Marioo Nani. So hata hii pia ingefanikiwa ikawa nzuri na ikaenda zaidi. Lakini kingine pia Marioo as a writer ana haki kabisa ya kusema huyu msanii simtaki kwenye hii ngoma na akamtoa kwa sababu aliandika yeye na kufanyia kila kitu yeye. Japokuwa sijui communication yao ilikuwaje.
Uko sahihi. Sasa haya yote yameenda na upande ambao ulisadikika kwamba na ukamkasirisha Marioo ni upande wa management ya Abi, kwamba imevujisha ule wimbo, kitu ambacho kinamkwaza. Wimbo si ulikuwa wangu, mimi sina mwenye haki ya kuchagua nani awepo.
Yeah.
Yaani kuvujisha kuonekana mimi mbaya kisa tu nimekupotezea muda na nini, mbona nimeshaandika ngoma kadhaa na nini, malalamiko ya namna hiyo. Sasa kabla hatujaenda huko tusikie kwanza Kajala yeye naye alichukizwa kuhusishwa na akaposti akasema, jamani jamani, hebu naombeni mniache kidogo, ikiwezekana mnikome.
Uh-huh.
Mimi nahusikaje na hayo mambo? Nina yangu mengi sana yananitosha, msiniongezee mengine yasiyonihusu. Naomba adabu ichukue mkondo wake. Kunyamaza kwangu sio sababu ya kunitungia story zisizonihusu. Mnikome, mnikome, mnikome tena. Kuimba kwenyewe sijui ndo nimtoe mtoto wa mtu kwenye nyimbo, ikimaanisha wimbo yani. Kwa umesikia kashajitoa,
Yeah.
Kwamba hahusiki.
hahusiki. Na mjadala umekuwa mrefu sana. Yaani sasa hivi ukifuatilia hii kesi ambazo zinaendelea sasa hivi, huwezi kugundua kama issue ilikuwa ni Marioo na Abi.
Mm.
Yani
Wamekuja wameingia watu wengine wengi.
imekuwa shughuli ndefu sana.
Kwa sababu Gigi aliingilia kati, akataka kumtetea Marioo, alienda live kabisa.
Alienda live.
Yakamkuta Gigi, akakuta yani imehusisha wasanii wengine ambao sasa hivi ninajua wengi wanaoingia kwenye mitandao hawaelewi imekuwaje, lakini picha tunawapa ni imeanzia huku. Nimetafuta management ya Abi kwa sababu Abi hashiki simu, na kwenye management ya Abi kuna watu wawili, dada yake na mama yake.
Dada yake na mamake.
Mama naye simu haipatikani, dada mtu ndo kapatikana, ambaye wao tusikie wao ndo wamevujisha wimbo kweli, hao ndo wameleta hili sakata lote.
No, I have no comment on this matter. Kabisa.
Lakini msanii anaendeleaje?
Yeah.
Yuko sawa? Haya yanayoendelea hayambugudhi?
Ah, Msanii is fine. Msanii is okay.
Na yeye tunaweza
Msanii is okay. Yeah, he's fine.
Nyumbani haijaathiri chochote baba, labda kukasirika kuona mbona mambo yanakuwa makubwa. Umeshaelewa. Baada hapo alikata.
Okay.
Japo naona simu yake tena hapa. Yaani kwa sababu niko kazini. Nafikiri kuna namna. Marioo hapatikani kabisa. Yaani naona kama
So nimeona kama Marioo yani kashamaliza upande wake kwamba
Hawa na la kujibu.
hawa ndo nani aliachia wimbo na nini, au makubaliano yao yalikuwaje kati anarekodi hiyo wimbo, waliandikishana, walilipishana, kuta labda Abi kalipia wimbo wake na nini na vitu kama hivyo, yani mambo ni mengi.
Na kwa Sawa.
Ila Marioo tukumbushane, tulifanya naye interview hapa, akasema ngoma yote ambayo anaonekana ameanza yeye akiwa na mtu means kaiandika yeye kila kitu na kaifanya yeye mwenyewe. So mtu mwenye haki ya namna hiyo ana haki ya kufanya lolote na huo wimbo wake, unless he's paid for na amekula hiyo hela with papers signed.
Kabisa. Mi comment yangu kwa wale ambao wameshabikia hili, kwa sababu wamezua mengi.
Hivi bado sidhani kama tena hata ni ugomvi huko huku tena. Yaani ushama long time.
Ushahama, alafu unahusisha vitu vingine vingi ambavyo havina msingi.
Alafu tumekuwa tuna maneno, yani tunaelekea kudhalilishana for no reason. Mimi sipendi.
Kisa wimbo wa nani? Wa Abi na nani?
Yaani sifurahishi kabisa na maneno mengi yanayoendelea.
Sawa, niwakumbushe tu ya kwamba waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana, yeye yuko kule Njombe na leo kama mgeni rasmi katika tamasha la pili la utamaduni ambalo linafanyika kule Njombe.
Yeah.
Tamasha hilo ambalo linaanza Agosti 25 katika viwanja vya stendi ya zamani Njombe. Vikundi mbalimbali vya ngoma vinaendelea kutoa burudani maeneo yale pale. So hii ni taarifa fulani ambayo wizara ameshare kuhusiana na hilo tamasha ambalo liko kule. Kuna mambo fulani mengi, ngoma, burudani na vitu vingine vingi ambavyo vitafanyika pale Njombe. Sawa? Msigwa naye kashare taarifa akasema ya kwamba imebaki siku moja kusalimisha sare za jeshi.
Okay. Nani huyo?
Msigwa kasema bado siku sita, not moja. Bado siku sita za kusalimisha sare za jeshi.
Okay.
Yaani taarifa pia imepata nafasi sana kwenye mitandao ukiingia, watu wanajadili sana mambo ya jeshi, mambo ya jeshi.
Mm.
Watu warudishe vitu. Frida kakague kabati.
Mimi ninavyo. Nitavirudisha. Ndani ya hizo siku 6 ninavyo.
Una nini cha jeshi?
Sio cha jeshi kama cha jeshi, lakini sio wamesema hata ideally. Yani sio tu kwamba nguo hiyo imeonekana ni ya jeshi kabisa, ikikaa inataka hata kushadadia au kushabiana ni jambo. Kwa hiyo hizo nilizonazo hizo inabidi zirudi, vingine sio vikoti, vingine chochote kile ulichonacho hadi kiruhusiwi.
Jeshi wetu msanii vipi Harmonize?
Jina hapo kweli jeshi, arudishe jina la watu. Anyway, umeona kofia ya ndugu yangu hapo? Hiyo kijani hiyo na black hapo. Yaani hapo ukitaka umharibie, uichukue hiyo kofia ukaweke jiki kidogo tuanze kutengeneza karakana na ramani, jeshi arudisha.
Anarudisha.
Yaani pazito.
Sema Harmonize atakuwa na vingi sana. Harmonize? Sasa kumbuka aliingia kikomando ile.
Yeah.
Vile vyote alivyoingia navyo.
Hata vile vitambaa vya kichwani nadhani vinavaliwaga hairuhusiwi. Yaani anything ambayo ukiona wewe mwenyewe unaona hii imekaa kama kijeshi jeshi, wewe ipeleke.
Kabisa kwa mujibu wao.
Yeah.
Ya bana, kwa leo tushare hivyo, ninayo mengi ya kuyafuatilia na kuyaleta mezani. Tukutane Jumatatu.
Naam.
All right.
Yes.
Sawa, special thanks kwa Video Vidox kwenye page namba 3. Tukae kama watu.
Oh yeah.